Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Ukraine Inform, yani Ukraine Information, wanaripoti kwamba Ukraine imetibua njama za kuuawa kwa rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky. Ukraine imefichua mtandao wa mawakala wa Urusi wanaotayarishwa kumuua Zelensky. Taarifa hiyo navutiwa nayo, naenda kuikagua vizuri. Naambiwa kwamba wachunguzi wa SBU, hii SBU ni huduma ya usalama ya Ukraine. Wachunguzi wake, makachero wake, mashushushu wake wametibua mipango ya FSB ya Urusi. FSB hii ni huduma ya usalama ya Urusi. SBU wametibua mipango ya FSB ya Urusi ya kumwondoa rais wa Ukraine Vladimir Zelensky na wanachama wengine wa uongozi wa juu wa kijeshi na kisiasa wa nchi hiyo ya Ukraine. Ni makanari wawili naambiwa. Makanari wawili wa huduma ya usalama ya Ukraine SBU walipitisha habari za siri kwa Warusi wakitaka Warusi wamuondoe Volodymyr Zelensky, na makanari hao wawili wamewekwa kizuizini. Hii ni kulingana na Ukraine Information. Ukraine Inform imeripoti taarifa hii moja kwa moja kutoka SBU. Mipango hiyo ilipaswa kutekelezwa na mtandao wa mawakala ambao ulifichuliwa mapema na huduma ya usalama ya Ukraine, yani SBU, kwa usaidizi wa uongozi wa idara ya ulinzi. Mtandao huo uliokuwa unaandaliwa kumuua Zelensky, ambao shughuli zake zilisimamishwa, mpango wake wote uliendeshwa na kusimamiwa na huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi, yani FSB kutoka Moscow. Mpango huo ulijumuisha makanari wawili wa idara ya ulinzi ya Ukraine ambao walivujisha habari za siri kwa shirikisho la Urusi. Taarifa hiyo ilisema. Ndipo ninapoanza kupata ukakasi, ndipo ninapoanza kuona hatari miongoni mwa wa Ukraine, miongoni mwa viongozi wa ngazi za juu wa Ukraine kuna watu wanaoitumikia Urusi. Hili jambo liko wazi, na hili jambo litakuwa wazi kwa sababu Waukraini wengi wamesomea Urusi, Waukraini wengi wameandaliwa na Urusi, mpaka mkuu wa majeshi wa Ukraine amesomea Urusi na familia yake inaishi Urusi. Sasa jambo kama hili, Zelensky anakwepa kwepaje kuuawa? Nilipopata taarifa hii kutoka nchini Ukraine, nikaamua nitafute vizuri watu wanasemaje, jamii za kimataifa zinasemaje, vyombo vya habari vingine vya kimataifa vinasemaje. Habari hii nikakuta imechapishwa na shirika la habari la BBC. BBC hawakuficha, wakaanza kueleza kila kinachoendelea, wakaanza kusema kwamba ndio amenusurika Zelensky. Zelensky ilikuwa aondolewe, ndivyo wanavyosema BBC Swahili. Wao BBC Swahili wanaripoti kwamba njama ya Urusi ya kumua Zelensky imetibuliwa, ni kwa mujibu wa Kiev. Naamua kupitia habari hiyo kwa undani na kuona hawa BBC wameripoti vipi. Idara ya usalama ya Ukraine SBU inasema kuwa imetibua njama ya Urusi ya kutaka kumuua Rais Volodymyr Zelensky na maafisa wengine wa ngazi za juu wa Ukraine. Ni kanali wawili wa kitengo cha ulinzi wa serikali ya Ukraine waliohusika na wamekamatwa. SBU ilisema ilikuwa sehemu ya mtandao wa mawakala wa huduma ya usalama wa serikali ya Urusi FSB. Inasemekana walikuwa wakitafuta watekelezaji miongoni mwa walinzi wa Bwana Zelensky ili kumteka nyara na kumuua.
Walengwa wengine wanaotafutwa wanaotaka kuuawa na Urusi ni pamoja na mkuu wa ujasusi wa kijeshi Kyrylo Budanov na mkuu wa SBU Vasily Maliuk, shirika hilo liliongeza. Kundi hilo liliripotiwa kupanga kumuua mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine Bwana Budanov kabla ya Pasaka ya Orthodox ambayo mwaka huu iliangukia tarehe 5 Mei. Kulingana na SBU, kundi hilo lilikuwa limepanga kutumia fuko kupata habari kuhusu eneo lake ambalo wangeshambulia kwa roketi na ndege zisizo na rubani. Mmoja wa maafisa ambaye alikamatwa baadaye alikuwa tayari amenunua ndege zisizo na rubani na migodi ya kuzuia wafanyakazi, SBU ilisema. Mkuu wa SBU Vasily Maliuk alisema shambulio hilo lilipaswa kuwa zawadi kwa Putin kabla ya kuapishwa. Vladimir Putin aliapishwa kama rais wa Urusi leo Jumanne. Operesheni hiyo iligeuka na kuchangia kushindwa kwa huduma maalum za Urusi, BBC wanaripoti taarifa hiyo. Lakini hatupaswi kusahau, adui ana nguvu na uzoefu, hawezi kudharauliwa, waliongeza wa Ukraine. Maafisa hao wawili wa Ukraine wanazuiliwa kwa tuhuma za uhaini na kuandaa kitendo cha kigaidi. Hiyo ndo hatari inayomnyemelea Zelensky. Sasa inasemekana Zelensky ameponea chupuchupu kuuawa. Hii inaonyesha kwamba ndiyo Urusi ina mawakala ndani ya jeshi la Ukraine. Na hii ni hatari sana. Ni hatari kwa sababu sasa hakuna sehemu atakapoweza kukimbilia Zelensky. Kumbuka rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameshawekwa kwenye wanted list. Ni most wanted ndani ya Urusi. Anatafutwa kwa udi na uvumba, na kama anatafutwa kwa udi na uvumba atasakwa popote pale alipo. Habari hizi zinatokea katika nyakati ambazo tunaambiwa kwamba NATO imemchoka Zelensky. NATO imemchoka Zelensky na sasa inatafuta mbadala wake, inataka kumuondoa Zelensky kwa sababu Zelensky ameshindwa kazi aliyopewa ya kuiangamiza Urusi. Zelensky ameshindwa kutimiza kazi aliyopewa ya kuhakikisha Urusi inazama, na mtu anayeandaliwa kuchukua nafasi ya Zelensky ni rais wa zamani wa nchi ya Ukraine aliyekuwa madarakani mwaka 2014, au basi ni meya wa jiji la Kiev. Habari hizi zinapatikana kupitia RT News Agency. Wamesema Zelensky amechokwa na NATO na muda wowote ule ataondolewa. Huyu mwamba mwisho wake umefika. Kuondoka kwake madarakani hakumpi garantia ya kuishi. Aidha aondolewe na auawe, au basi auawe akiwa madarakani. Yaani akiondolewa madarakani ni baada ya siku kadhaa utasikia kwamba ameaga dunia kwa shinikizo la moyo, au basi auawe hapo hapo akiwa madarakani. Ndiyo, mchumia juani hulia kivulini, lakini huyu sasa amechumia juani anaenda kulia motoni. Huyo ndo Zelensky.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.